Yeah.
Akikataa, at the end of the day haumjui.
Mm.
Okay, actually,
Mm.
Hey.
let me now open up on this video. Time to open up. Actually, when I started content creation, I was so
Fungua roho.
Mm.
skeptical, like, can I do this?
Mm.
Or even if I do a video, najificha kwa njia, sitaki kuonekana.
Yeah. Mm.
Kwanza
Nikianza, when I was doing the game, najificha tu.
kwanza ukifikiria kuapproach mtu,
Mm. Mm.
Wow.
you freeze.
Let me give you a scenario. Kuna siku unasimamisha mtu anakuambia na five people na unaenda home haujafanya video na ulikuwa na hiyo morale ya kufanya video.
Mm. Yeah, morale ya
Guy.
So nikakaa chini nikasema nitakuwa na stress kwa nyumba yangu juu sija approach.
kufanya kabisa. Mm. Mm.
Nikasema how should I deal with this situation?
Mm.
Nikakaa chini nikasema I'm supposed to deal with anxiety.
Mm.
Ndio tu kuapproach mtu politely, like, "Hi Vivian, hi,
Mm.
Hi.
my name is Fabian, like, I'm a content creator, can we do an interview?"
Yeah. Mm.
Just politely, with no pressure,
Yeah.
Na pia uput expectations, yeah.
composure at its fullest.
Mm.
Exactly. Akikataa pia ni sawa.
Sawa.
So that's something that I dealt with for around 1.5 years.
Mm.
I dealt with such a thing. So nimepatananga na watu wengi wanani DM like, "Fabian, I want to start content creation, nitaanza aje?"
Mm.
Nawaambia, we sasa, what kind of content creation nataka kuanza and how to start, na advice.
Mm.
So ikifikanga ni hiyo part ya kuapproach mtu, nampe hiyo guideline, namwambia usiogopa, akikataa, at the end of the day haumjui, si akulishi, si amekataa with reasons.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Respect that na utafute mtu mwingine.
Mm.
So ni kitu nilijaribu kudeal with it.
Mm. Yeah, like you did not let it get into your head mpaka you give up unasema ah, nimewachana nayo.
Exactly. For a whole 1.5 years.
I envy you.
Mm.
Ay, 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 ay.
Mm.
Hey, mimi.
Nilikuwa nafanya video kwanza ikienda viral natetemeka badala nifurahi.
Mm.
I was like, ndio nitafanya aje?
Mimi up to now, like almost 3 years in, yani the fact that the thought hata tu ya kuinvite somebody to my podcast, hey, no.
Mm.
Naogopa.